Vipi?
Vipi vipi?
Samani nilijisahau. Shikamoo baba.
Marhaba.
Haiwezekani mama mnunulie gari alafu mimi niletee ice cream.
Yale ni mahaba.
Mahaba tu kwa mama, au unataka nimwambie unachokifanyaga kazini?
Sasa hapo sina cha kufanya.
Yaani unanitenga kama mimi sio damu yako.
We ni damu yangu.
Ukitaka nisimwambie mama unachokifanyaga kazini, nifanyie mpango kale katoto kajirani na mimi nimwagilie moyo.
Mwe.
Kama hutaki nimwagilie moyo namwambia mama.
Mwanangu Swahiba, nakupa kazi umalize.
Namna hiyo baba. Niambie baba. Nishakwambia mimi naogopa kutongoza, nisaidie wewe baba.
Maka hapa kwanza nicheke.
Unanicheka alafu nimekumbuka kale katoto kamangi kaliniambia kananipenda, nifanyeje?
Konga mwanangu.
Katika dimba la Tunisia.
Kipenga cha mwamuzi kimepulizwa.
Twende kwenye tukio la kwanza.
Kibwana Shomari anaojeza ndani huko, anakamata mlinda lango.
Kwanza umeiona pasi?
Fantastic pass kutoka kwa Faisal Salum Abdallah, Zanzibar Finest.
Namna hiyo uweze kuchukua mpira kwa.
Salum Abubakar, Babu Kaju mpaka umvute.
Twende kwenye tukio la tatu.
Daria Zuni anakataa, anakataa Djigui Diarra.
Namna hiyo, ndio maana halisi ya mdaka mishale.
Djigui Diarra alikataa kombora hili.
Dakika ya 60.
Stephane Aziz Ki, mwamba huyu hapa amenyanyuliwa na amegeuza jezi.
Ana funguo zinazofungua milango yote.
Ukimuona tu unajua leo shughuli ipo.
Namna hiyo, twende kwenye tukio ambalo limeumiza watu wengi.
Anajaza ndani kuna Aziz Ki Stefan. We!
Kuna watu hawaamini macho yao.
Nani aliwakatia tamaa wananchi? Wananchi hawa hapa
Yanga wanafanya makubwa na mazito.
kwenye ardhi ya ugenini.
Namba 1.
Faridi Musa Malik anatengeneza mpango.
Namna hiyo.
Unakwenda Salum Abubakar, Fiston Mayele anafanya setup mujarab, anakutana nayo Stephane Aziz Ki, mlinda lango Hussein Moezi unamshinda, mpira unajaa kambani,
Anafanyaje? Namna hiyo. Kilichofuata, tumechafuliwa na maneno mabaya, lakini na tunasema
wananchi wanatakata. Sisi tuko hapa kuhakikisha tunakwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika.
namna hiyo. Twende kwenye tukio lingine.
Faisal Salum Feitoto anamwambia nyinyi mliifunga Kipanga bao 7, na Kipanga inatokea Zanzibar ambako anatokea Faisal Salum Abdallah.
Tumewalipia kisasi, wasione Yanga inashinda ugenini.
Uwekezaji mkubwa sana ambao umefanywa kwenye kikosi hiki cha wananchi, matunda yake ndo haya sasa.
Namna hiyo.
Na hiyo inamaanisha kwamba Tanzania klabu mbili zimefanikiwa kutinga katika makundi ya CAF msimu huu.
Yanga kuingia makundi.
Ni furaha kwa Watanzania.
Swali tunalouliza wananchi, kuna mtu mwingine anayetaka muogo?
Hapana.
Tarehe 2
Mayele!
utakosaje kwenda kwa Mkapa kwa utamu huu?
Stephane Aziz Ki! Wow!
Namna hiyo, twende tukaujaze uwanja huku tumevaa uzi bora kabisa.
Ni kijani na njano.
Namna hiyo, daima mbele nyuma mwiko,
Sisi ndo Yanga,
daima ushindi kufungwa mwiko.
sisi ndo Yanga.
Nipangie kikosi.
Faisal Mayele Azizi Aucho Boso.
Namna hiyo, tukiwa na boli uwanjani.
Tunachambua chambua kama karanga,
Namna hiyo, twende tukaujaze uwanja kwenye mchezo wetu wa kombe la shirikisho barani Afrika.
iwe matuta faulo zote kamba.
Namna hiyo,
Yanga ni kubwa, Yanga ni kubwa, Yanga ni kubwa.
na tunafanya mambo makubwa.
Na wanasema ili uwe mkubwa ni lazima ufanye vitu vikubwa.
Namna hiyo, usipokuja kuisapoti Yanga uwanjani,
We ni lipunda lisilo na faida.
angalia ulivyofanywa.
Amkeni bwana.
Ukuta wa Simba,
Amkeni bwana.
hali ya mashabiki wa Simba,
Mungu Baba nisaidie.
utakuja kuua.
Wewe Toto, wewe Toto.
Unavyovifanya viruhusiwi.
Utakuja kuua mwana mdogo.
Namna hiyo,
Beauty, beauty Faisal Salum.
mwamba kutoka Zanzibar, mzee wa beauty beauty.
Fei Toto anawarejesha katika furaha wananchi.
Namna hiyo, wachezaji wa makolo maajabu siyaone wanafanyaga nini uwanjani.
Zanzibar Finest wanapepeta mchele.
Levo zetu.
Bayern Munich, PSG, wakina Manchester United, Arsenal.
Namna hiyo, hata Barcelona mwenyewe akija kwa Mkapa.
Anaweza akapata hata draw.
Namna hiyo.
Msimu uliopita tulikuwa vibaya, lakini tukaweza kuchukua vyote.
Eti timu inayofanya vizuri duniani ni timu gani?
Timu inayofanya vizuri duniani ni Yanga Africa.
Namna hiyo, yani mwanaume na akili zako unashabikia makolo.
Sasa si bora ongezea mtoto wa kike tu, waone tukushone, waone tukukamia.
Anaitwa Mashaka Kapingu.
Mzee wa hip hop.
Kabla ya yote, umeliona kombe la mabingwa?
Bonge la kombe la mbele inapatikana Old Trafford Ulaya kule.
Namna hiyo.
Nalionea donge hiyo. Nzuri kweli kweli, bonge la kombe.
Wachane makolo wanaotamani ili kombe.
Hivi unayesema kwamba kombe baya, hivi wewe unagombea nini kwenye ligi kuu ya Tanzania bara?
Kwa sababu wamekosa kombe makolo wanasema kombe baya.
Wewe Simbilisi umekaa unapiga kelele unasema kombe baya, kombe baya hiyo kwio kwio kwio.
Mwana ukome.
Afana laki.
Makolo si walisema Chiko ushindi mmepigwa, saizi hawaamini macho yao.
Mwanaume amezaliwa upya, Uchiko ushindi wa kubanza.
Namna hiyo.
Machampioni wa soka la Tanzania wanafurahia.
Alafu walisema Faisal kule Mwanza alibahatisha kuwagonga. Eti kuwagonga, kumbe kuwafunga.
Ni mwamba sana Faisal Salum Feitoto Abdallah.
Namna hiyo, malizia fundi wa mpira.
Furaha imezidi kina kwa wananchi wakifurahia mabao mazuri yakifungwa hapa.
Wananchi wanawacharaza polisi.
Wanacharazaji maaskari wa polisi Tanzania.
Wao wenyewe hawaamini kilichowakuta.
Polisi wapo korokoroni sasa.
Mbona polisi wenyewe siwaoni, wako wapi?
Wako juu ya defender, wameshikwa wao.
Mwamba huyu hapa.
Nabi Ali Profesa.
Wananchi kama wananchi.
Tunakutegemea Profesa Nabi.
Namna hiyo, unbeaten mechi 44.
Hongera sana kocha mpira.
Hii sasa ni Yanga ya unbeaten.
Wananchi wakichukua ubingwa msimu uliopita bila kupoteza mchezo wote.
Tunawapongeza viongozi, wachezaji na benchi la ufundi mpaka sasa.
Mechi 44 kwa Yanga za NBC Premier League bila kupoteza. Mlete Nabi.
Huyu hapa, unawaambia nini waliosema unaondoka Yanga?
Bado nipo nipo sana.
Iwe jua iwe mvua.
Yanga wanapendeza kwa Mkapa.
Mwezi wa 10 tarehe 8.
Mambo makubwa yakitokea katika dimba la Benjamin Mkapa.
Wananchi twende tukaujaze uwanja kwenye mchezo wetu wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Amazing, amazing.
Kuujaza uwanja wa Mkapa.
Hii ni kawaida kwa Yanga.
Kama utapata tatizo la kutokuja uwanjani utaangalia burudani.
Kupitia Azam TV.
Namna hiyo, iwe mvua iwe jua, lazima tufanye makubwa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika.
Na wanasema ili uwe mkubwa ni lazima ufanye vitu vikubwa.
Namna hiyo, sema mara tatu kwa herufi kubwa.
Yanga ni kubwa, Yanga ni kubwa, Yanga ni kubwa.
Namna hiyo, tena sio Tanzania tu.
Hii ni timu kubwa barani Afrika.
Yanga tuna jambo letu tarehe 8.
Yes.
Wananchi tunasema
Anayewashwa kipele takunwa tu.
Oya mwanangu, Sixtonnytz katoka mjini anashabikia timu ya kishamba balaa.
Timu gani anashabikia?
Sasa anashabikia Yanga hii.
Yaani anazingua, bora angewashabikia hata wana Msimbazi yani.
Si ndio hivyo Sixtonnytz anazingua timu gani kushabikia ile? Bora angekuwa hata Azam mwanangu ashabikie Sixtonnytz bwana.
Yaani jamaa kazingua, yani kutoka mjini kote anashabikia utopolo, yani anazingua kinoma.
Hey, huyu hapa mwanangu.
Adui wa magolikipa Anaitwa Mzungu.
Ni yule yule.
Eti Mzungu. Nimesahau jina.
Kumbuka jina usisahau.
Ninachokumbuka ni kutetema jina, nimesahau nikumbushe.
Lala Fiston Mayele. Narudia yale yale aliyofanya kwenye msimu uliopita.
Namna hiyo Mayele.
Simoni Kapoza.
Namna hiyo.
Anajua kufunga.
Namna hiyo, nitajie makipa waliotetemeshwa na Mayele.
Aishi Salum Manula na Beno Kakolanya.
Umeona utabiri wangu kabla ya mechi nilivyosema matokeo yametokea.
Ni vile vile.
Habari ya mjini kwa sasa.
Ni kijani na njano.
Makolo hatuwataki, sio level zetu, tunawataka Real Madrid.
Mama we.
Sauti ya mamlaka, umeona beki ya mchongo.
Yule yule Inonga ambaye alikuwa anajiona ni mtemi kwa Kalala Mayele.
Makolo na mzungu wao.
Hawaamini macho yao.
Kera, nawakera. Nawakera kidogo. Nawakera. Mlete mzungu. Mlete mzungu.
Hatujamaliza, hatujamaliza. Lete mzungu, lete mzungu. Hatujamaliza, hatujamaliza. Lete mzungu, lete mzungu, lete mzungu. Lete mzungu, lete mzungu, lete mzungu, lete mzungu.
Eti piga huko. Piga piga huko. Kaka piga mgongoni na ngumi. Mwenye Yanga.
Nawakera kidogo, nawakera. Mlete mzungu, mlete mzungu.
Junior piga mgongoni.
Hatujamaliza, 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 hatujamaliza.
Mwenye hajakuja. Kwa Yanga tushinde huyu.